Iliyopita shirika lisilo la kiserikali linalojulikana kwa jina la Tree of Hope au Mti wa Matumaini lilizindua mtandao wa wadau watakaoshirikiana kupinga ukatili wa kijinsia, ukatili wa aina mbalimbali dhidi ya wanawake. Mgeni rasmi alikuwa ni dada yetu naibu waziri Dada Ummy Mwalimu.
Nimefurahi sana kwa kweli, nimefarijika sana kuja hapa na kuona kwamba tunazindua mtandao huu. Niahidi kama kiongozi mwanamke wa mkoa wa Tanga, nitashirikiana nanyi bega kwa bega katika kuhakikisha kwamba tunatokomeza aina zote za vitendo vya ukatili na ubaguzi ndani ya Tanga. Wito na utoa kwa wadau wote wa mtandao kuhakikisha kuwa katika kupambana na tatizo la ukatili wa kijinsia zipo mbinu mbalimbali tunazoweza kutumia sote kwa pamoja ili tuweze kusonga mbele katika kufikia malengo tuliyojiwekea. Mbinu hizo ni pamoja na kuhakikisha kunakuwa na ushiriki wa makundi yote katika jamii. Lazima, na nimefurahi sana kwamba wanaume pia tunao. Hatutaweza kumaliza vitendo vya ukatili wa kijinsia katika nchi yetu kama tutawaacha wanaume pembeni. Wao ni wadau muhimu sana katika vita hii. Tunashukuru sana mratibu, na tunaamini utatuongezea wanaume wengi. Mimi nawaita nyie wanaume wa kijanja wanaotambua. Mwanaume mjanja hapigi mke wake hata siku moja. Lakini pia mbinu nyingine ni kubaini aina zote za ukatili wa kijinsia na kuzizuia zisiendelee kutokea miongoni mwetu, kuzuia aina mpya na za zamani za ukatili, kuwa na elimu endelevu kwa jamii yote, kwa kuwa suala la kubadili mila, tabia, mitazamo, desturi, imani ni kitu kinachochukua muda mrefu. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, leo tumekusanyika hapa tukishuhudia matunda ya asasi ya Tree of Hope au Mti wa Matumaini, ambao wameona umuhimu wa kuunganisha nguvu za wadau mbalimbali kutoka wilaya zote za mkoa wa Tanga ili kukabiliana na vitendo vya ukatili wa kijinsia. Tukumbuke kuwa mapambano dhidi ya ukatili wa kijinsia yanahitaji mtandao wenye nguvu. Ni imani yangu kuwa mtandao huu utatoa elimu kwa jamii juu ya ukatili na pia kutoa taarifa pindi matukio ya ukatili yanapojitokeza. Aidha, nimepata taarifa kuwa Tree of Hope kwa kushirikiana na wadau mbalimbali likiwemo Jeshi la Polisi walitoa mafunzo kwa kamati maalum inayojumuisha wadau kutoka wilaya zote za mkoa wa Tanga. Kamati hii ina jukumu kubwa la kutekeleza malengo ya mtandao. Wageni waalikwa, kwa kuhitimisha hotuba yangu, ningependa kuhimiza jamii ya Tanzania kubadili mitazamo yao juu ya vitendo vya ukatili wanavyofanyiwa wanawake katika jamii. Utafiti uliofanywa mwaka 2010 na idara ya takwimu kuhusu hadhi ya wanawake nchini ulibaini kwamba asilimia 46 ya wanawake wanaafiki kwamba mume ana haki ya kumpiga mkewe iwapo mke atajibishana naye. Sisi wenyewe wanawake tunaamini hivyo. Katika kila wanawake 100, wanawake 46 wanaamini ni sawa mume wako kukupiga kwa sababu tu umejibishana naye. Kwa hiyo mabadiliko yanaanza na sisi wanawake wenyewe, sio wanaume. Lakini asilimia 29 wanakubali kwamba mume ana haki ya kumpiga mkewe iwapo atakataa kufanya tendo la ndoa. Hivi mtu anakataa tu makusudi? Lazima kuna sababu imemfanya akakataa. Kwa hiyo ni sisi wenyewe wanawake tubadilishe mtizamo wetu. Lakini mbaya zaidi, asilimia 20 ya wanawake katika kila wanawake 100, wanawake 20 wanaafiki mume ana haki ya kumpiga mkewe ikiwa ataunguza chakula. Kwa hiyo hizi ni fikra potofu kwa wanawake na zinapaswa kupingwa kwa juhudi zote na kwa nguvu zote. Kwa Mheshimiwa Mama wa Tree of Hope, tunaamini kama ulivyosema, tunaanza na sisi wenyewe wanawake kabla hatujaenda kwa wanaume. Nitoe wito kwa wanawake wote wa Tanzania kuripoti katika mamlaka husika mara tu wanapofanyiwa vitendo vya ukatili. Baada ya kusema hayo, nichukue tena nafasi hii kuwatakia sherehe njema na tubebe kauli yetu. Ukatili wa kijinsia ni adui wa maendeleo yetu. Zuia, komesha, tokomeza mila potofu sasa. Wakati ni huu. Tanga bila ukatili wa kijinsia inawezekana. Asanteni.
Kwa kunisikiliza. Nashukuru sana.
Harakati hizi zinasapotiwa kwanza kabisa na serikali yetu, na ndio maana mkuu wa wilaya alikuwa hapa pamoja na viongozi wengine wa serikali, lakini hawakuwa peke yao, pia wadau wa maendeleo hapa nchini, shirika la Oxfam nao ni wadau wakubwa kabisa katika harakati hizi, ambao walishirikiana na Tree of Hope au Mti wa Matumaini katika kutuwezesha Wanawake Live kuweza kupanda milima ya Lushoto na kujionea ukatili unaofanyika kule dhidi ya wanawake. Na wiki ijayo tutakuletea kisa cha marehemu Rahima ambaye inasemekana alipigwa mateke ya tumbo akiwa mjamzito hadi kufikia hatua ya kupoteza maisha. Usikose kufuatilia Wanawake Live wiki ijayo.
Wanawake, wanawake.